Somo la Kiswahili kidato cha tano, tukianza kabisa na mada ya kwanza ambayo maendeleo ya Kiswahili. Maendeleo ya Kiswahili. Maendeleo ya Kiswahili. Tutaanza na neno nini maana ya lugha? Nini maana ya lugha? Tunaposema lugha tunamaanisha lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ili zitumike katika shughuli za mawasiliano. Lugha ni nini? Lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ili zitumike katika shughuli za mawasiliano. Mfano wa lugha ni Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa. Hivyo ukiulizwa lugha ni nini, utasema lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ili zitumike katika shughuli za mawasiliano. Mfano wa lugha ni Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa. Lugha ni chombo pekee kinachotumiwa na binadamu katika kupashana habari kwa mawasiliano katika shughuli mbalimbali. Aina za lugha. Kuna aina kuu mbili za lugha ambazo ni lugha ya mazungumzo, lugha ya maandishi. Wanafunzi, leo tumejifunza lugha. Nini maana ya lugha? Na kuna aina ngapi za lugha? Vizuri. Kwa hiyo lugha ni mfumo wa sauti za nasibu zenye kubeba maana zilizokubaliwa na jamii ili zitumike katika shughuli za mawasiliano. Na aina za lugha, kuna aina kuu mbili za lugha ambazo ni lugha ya mazungumzo, lugha ya maandishi. Leo tutaanza na lugha ya mazungumzo. Tunaposema lugha ya mazungumzo tunamaanisha nini wanafunzi? Tunaposema lugha ya mazungumzo tunamaanisha nini? Vizuri. Lugha ya mazungumzo ni utunzi wa lugha inayowasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo na kuhifadhiwa kichwani. Lugha ya mazungumzo ni utunzi wa lugha inayowasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo na kuhifadhiwa kichwani. Nitarudia. Lugha ya mazungumzo ni utunzi wa lugha inayowasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo na kuhifadhiwa kichwani. Aina hii ya lugha huwakutanisha ana kwa ana mzungumzaji na msikilizaji. Aina hii ya lugha ya mazungumzo huwakutanisha ana kwa ana mzungumzaji na msikilizaji. Nani anipe maana ya lugha ya mazungumzo? Nani anipe maana ya lugha ya mazungumzo? Vizuri. Kwa hiyo lugha ni utunzi wa lugha. Lugha ya mazungumzo ni utunzi wa lugha inayowasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo na kuhifadhiwa kichwani. Aina hii ya lugha huwakutanisha ana kwa ana mzungumzaji na msikilizaji. Tutaendelea na sifa za lugha ya mazungumzo. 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 Nani anaweza kunitajia sifa moja wapo ya lugha ya mazungumzo? Nani anaweza kanitajia sifa za lugha ya mazungumzo? Vizuri. Huwasilisha kwa njia ya mazungumzo ya mdomo.
Huwasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo. Vizuri. Sifa ya pili, huhifadhiwa kichwani. Sifa ya pili, huhifadhiwa kichwani. Sifa ya tatu, huwakutanisha ana kwa ana mzungumzaji na msikilizaji. Sifa ya tatu, huwakutanisha ana kwa ana mzungumzaji na msikilizaji. Sifa ya nne, ina mabadiliko ya papo kwa papo. Ina mabadiliko ya papo kwa papo. Sifa ya tano, haina gharama. Tunaposema haina gharama ni kwamba inawasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo. Haina gharama. Vile vile sifa ya sita ni kongwe. Imekuwapo tangu muda mrefu kabla ya kugunduliwa kwa maandishi. Sifa ya saba, inatunza kumbukumbu kwa muda mfupi sana. Inatunza kumbukumbu kwa muda mfupi sana. Sifa ya nane, huonyesha hali ya msimuliaji na msikilizaji. Huonyesha hali ya msimuliaji na msikilizaji. Hii ni aina ya kwanza ambayo tumeijadili kwamba lugha ya mazungumzo ni utunzi wa lugha inayowasilishwa kwa njia ya mazungumzo ya mdomo na kuhifadhiwa kichwani. Lakini tukaangalia sifa za lugha ya mazungumzo, tukasema huwasilisha kwa njia ya mazungumzo ya mdomo, huhifadhiwa kichwani, huwakutanisha ana kwa ana mzungumzaji na msikilizaji, ina mabadiliko ya papo kwa papo, haina gharama, ni kongwe, inatunza kumbukumbu kwa muda mfupi, huonyesha hali ya msimuliaji na msikilizaji. Tunaendelea na lugha ya maandishi. Unaposema lugha ya maandishi unamaanisha nini? Wanafunzi, unaposema lugha ya maandishi unamaanisha nini? Naomba unipe maana ya lugha ya maandishi. Naomba mnipe maelezo mafupi yanayomaanisha lugha ya maandishi. Vizuri. Lugha ya maandishi ni lugha inayowasilishwa kwa njia ya maandishi na kuhifadhiwa kwa maandishi. Lugha ya maandishi ni lugha inayowasilishwa kwa njia ya maandishi na kuhifadhiwa kwa maandishi. Ni lugha inayowasilishwa kwa njia ya maandishi na kuhifadhiwa kwa maandishi. Aina hii ya lugha inawahusisha wanaojua kusoma na kuandika. Aina hii ya lugha inawahusisha wanaojua kusoma na kuandika. Wakati lugha ya mazungumzo ni aina ya lugha ambayo inawahusisha wanaojua kusoma na wasiojua kusoma. Kwa hiyo lugha ya maandishi ni lugha inayowasilishwa kwa njia ya maandishi na huhifadhiwa kwa maandishi. Aina hii ya lugha inawahusisha wanaojua kusoma na kuandika. Kwa hiyo tutaona lugha ya maandishi imebezi katika upande mmoja, wanaojua kusoma na kuandika. Lakini tunaangalia tena kwamba lugha hii ina sifa zake. Lugha ya maandishi ina sifa zake. Sifa ya kwanza, inawasilishwa kwa njia ya maandishi kama vile vitabu, magazeti, majarida mbalimbali. Vile vile sifa ya pili, ina gharama kubwa. Tunaposema gharama kubwa inamaanisha mfano kununua vitabu, kulipia ada. Kwa hiyo tunaona kabisa ina gharama kubwa. Tofauti na lugha ya mazungumzo haina gharama. Gharama yako wewe ni kuzungumza, mdomo wako wewe. Lakini pia tunaona sifa ya lugha ya maandishi inawahusika wachache, inawahusika wanaojua kusoma na kuandika tu. Wakati lugha ya mazungumzo tunaona kule kwamba inawahusika wengi ambao wanaojua kusoma na wasiojua kusoma. Lakini hii sifa ya maandishi inawahusika wachache, inawahusika wachache.